Tumeanza kutekeleza ilani ya uchaguzi. Tumepitisha hivi karibuni bajeti ya kwanza ya serikali ya awamu ya 8, na kwa maana hiyo tunakimbizana sasa kuhakikisha kwamba yale ambayo tumewaahidi wananchi yanatekelezwa. Nafurahi kwamba mmefuatilia kwenye vyombo vya habari. Juzi tumemaliza mkoa wa Kusini, leo tumeanza Kaskazini, na kesho Kaskazini tutamalizia mjini kabla ya kwenda Pemba. Na madhumuni hasa ya ziara hizi ni utekelezaji tu wa ilani. Tunajifunza mengi sana huko, yako ya kiutendaji, yako ya masuala ya rasilimali. Lengo na madhumuni ni kutafuta rasilimali zinazohitajika, lakini kuweka sawa utendaji ili tuweze kutimiza yote ambayo tumeahidi. Na nataka nikuahidini kwamba nitafanya kazi kwa karibu sana nanyi, milango yangu iko wazi. Wakati wowote ule mtakaoona inafaa kukutana, basi nitakuwa tayari kukutana na nyinyi na kuweza kubadilishana mawazo nanyi kwa madhumuni ya kujenga nchi yetu na kuhakikisha kwamba chama chetu kinaendelea kufanya vizuri siku nyingi zijazo. Asanteni sana.
Ziara yetu kuja kujitambulisha, lakini kwa sababu pia tumeanza ziara na sisi za mikoani, tukirudi sasa tutajipanga kuja rasmi kuja kuangalia na kukagua utekelezaji wa ilani na kujifunza mambo mbalimbali ya chama chetu, lakini pia kuhimiza uhai wa chama. Tumekuja na lile azimio la Halmashauri Kuu ya Taifa la kukupongeza wewe kwa kazi kubwa unayoifanya ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Kaona busara kwa sababu nakuja mwenyewe nije nikukabidhi mkononi.